Kama nilivyosema, hii inaingia kwenye record. Ukiniuliza kwamba mafanikio yangu katika mziki ni nini, hii siku ya leo ni mojawapo ya mafanikio. Yep. Kumleta rais kwenye concert ya hip hop, kwa sababu nadhani haijawahi kutokea duniani. Marais huwa wanawaita mastaa Ikulu kwenye dhifa, kwenye shughuli mbalimbali, lakini sio artist kumtoa rais Ikulu kumleta kwenye ukumbi wa concert kama hivi. This is big, na kwa kweli Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo amesisitiza ni pamoja na upendo miongoni mwa wasanii, na nadhani una la kuzungumza kujazia juu ya hilo.
Yeah. Of course, hichi kitu mimi nimekuwa nakisema kila siku, kama ndio maana mimi hata mtu akiniuliza mambo ya sijui team nani team nani, mimi naambia I ain't got no team, eh. My team is hip hop, my team is Bongo Flava, my team is music industry, kwa sababu I believe in seeing young niggas making money. Watu waishi, wapate hela, wapige mziki, wapate hela, maisha yaendelee. Hiki ndio kitu tulichokuwa tunakipigania na hiki ndio kitu ambacho tunaendelea kukipigania mpaka sasa hizi. Kuna sehemu kuna huzuni, kuna sehemu kuna raha, kuna sehemu unasisimka, kuna sehemu unakwenda down. Kwa hiyo ndio hivyo, kinakupanda na kushuka. Na do you believe kwamba rais hajui kitabu kina nini ndani mpaka aje no, it cannot be like that.
Okay, moja ya kitu ambacho pia umekifanya ni umezindua Bado nipo.
Yeah. Wewe bado upo?
Okay, moja ya kitu ambacho umekifanya ni umezindua kitabu Maisha na Muziki. Mtu anaweza akajiuliza, hii ni kama ngoma pia ya Darasa ilikuwa inasema maisha na muziki, kuna baadhi ya mistari. Vitu vingi sana vinatokea kwenye maisha lakini pamoja na muziki. Kitabu chako kimelenga maisha ya Sugu tu kwenye maisha yake na muziki, ama maisha na muziki pia kwa wasanii wengine ambao wanaingia kwenye game ama wapo kwenye game?
Kwanza rekebisha rekodi yako vizuri, na ndio maana tunafanya hivi vitu.
Okay.
Muziki na Maisha ni wimbo wangu mimi kwenye album ya miaka 20 iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo ulitakiwa muulize Darasa ameitoa wapi.
Okay, Darasa tutamuuliza ameitoa wapi?
Kwa hiyo sio Muziki na Maisha ni mojawapo ya classic hit zangu, na mimi kila nyimbo yangu ambayo ilikuwa classic niliamua kuitranslate katika mambo mbalimbali. Unaona kama Deiwaka ilikuwa ni nyimbo yangu hit kwenye album ya Nje ya Bongo, lakini ndio nikachukua neno Deiwaka au ile Deiwaka ndio falsafa ya struggle zangu. I'm always Deiwaka, hata niwe tighter billionaire, lakini ukirudi deep inside mimi na keep ile spirit ya kuendelea kuwa Deiwaka, kwa sababu it makes me feel easy kuwa Deiwaka. Kwa hiyo yeah.
Okay, Deiwaka ni moja ya ngoma ambayo iko kwenye albamu yako Lakini pia Deiwaka ni msemo ambao unatumika sana kwa madereva.
Yeah.
Mimi bwana leo ni Deiwaka na vitu kama hivyo.
Yeah.
Neno hili limeshawahi kukulipa kwa namna yoyote ile mpaka sasa hivi kutumika na watu?
Inategemeana wewe kama unaweza kulipwa ni kulipwa hela, lakini malipo yote ni kitu kama hiki. Yaani haya hapa ni malipo ya kazi zangu za sanaa. Kuweza kumwalika president kwenye concert yako, hayo ni malipo zaidi ya hela kwa kile unachokifanya. Ni reward kubwa sana.